Naam, namna hiyo Pauline Mvungi mtazamaji anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Nikukumbusha katika upande wa habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Endelea tu kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare, bila kusahau na kucomment, lakini na kuacha na utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, na nikutakie usiku mwema.
Na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Kaskazini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Mamlaka ya Hali ya Tanzania inatoa tahadhari ya matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2, hususan katika pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Pia Mamlaka ya Hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2, hususan kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Victoria. Tafadhali chukua tahadhari. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 6 katika mkoa wa Mbeya na nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.